Tunaanza taarifa habari. Jumla ya hekta 1238 za mpunga katika mashamba ya wakulima zilizopo kwenye skimu ya umwagiliaji wa Lowa Moshi, Mandakamnono na Mawala katika kata ya Kahe wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ziko hatarini kutoweka baada ya ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea kuvamia na kuanza kuyashambulia. Hebu tujiunge na Tadei Masawe, yeye anaripoti kutoka huko Moshi, Kilimanjaro.
Diwani wa kata ya Kahe Melkizedeki Mmanyi amesema ndege hao wamesababisha uharibifu mkubwa, huku baadhi ya wakulima wakianza kufyeka na kulisha mifugo majani ya mpunga ulioliwa na ndege, na kwamba walishapeleka halmashauri taarifa ya tatizo hilo, lakini hawajapata msaada wowote.
Angalia hasara watu walivyopata katika mashamba haya. Watu sasa wanakata mipunga ya majani kwa ajili ya kwenda kulishia mifugo. Balili hii mipunga sasa ingekuwa ndio wanakata kwa ajili ya maisha yao na kwenda kuuza, wengine waenda wakauze mchele. Na kulingana na tatizo la chakula ambalo sasa linakabili ukanda wetu huu, sasa ukiangalia na ndege walivyotushambulia, hili tatizo linakuwa ni pana zaidi. Hili ni janga sasa, naweza kuwa ni janga ambayo serikali sasa wanatakiwa watu waangalie hapa.
Unaona ndege wanavyotutesa namna hii, mpunga umeliwa sana huu. Tunapambana nao yani tumeshindwa kabisa, na wengine tumeshasamehe mashamba huko. Kuna mama mmoja amesamehe eka 10 pale, hajavuna hata tone. Kuna mwingine amesamehe pale eka 5, hata tone hajavuna.
Hivyo tunaomba mawasiliano ya taasisi inayohusika na uuaji wa ndege na sisi wakulima, ili tunapoona matatizo kama haya yaliyojitokeza basi watusaidie.
Afisa kilimo na umwagiliaji wa wilaya ya Moshi Bwana Chikira Mcharo amethibitisha kuwepo kwa ndege hao na kusema kuwa wameshatoa taarifa kwa mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti ndege cha Arusha na kujibiwa kuwa kituo hicho kina uhaba mkubwa wa dawa na kwamba uongozi wa kituo hicho umeshatoa taarifa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Jitihada ambazo zimefanyika, tumeandikia kituo cha kudhibiti ndege waharibifu ambako kiko Arusha, na kupitia barua yao ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2016 wametuambia kwamba wana uhaba wa dawa ya Kwelatoxi. Kwa hiyo wanawasiliana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa ajili ya kupatiwa dawa hiyo.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.